Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika shule ya Arusha Seki iliyopo katikati ya jiji la Arusha. Shirika lisilo la kiserikali lijulikanalo kwa jina la IYANA kwa kushirikiana na UZIKWASA kutoka mkoani Tanga huko wilayani Pangani wamekuja hapa kwa ajili ya semina ya siku 4 kwa lengo la kuwawezesha walimu pamoja na wazazi namna ya kupambana na masuala mazima ya ukatili wa watoto wa kike pamoja na wa kiume. Mradi huu ambao wanaofanya katika kata tatu katikati ya jiji la Arusha, wameeleza kwamba wao ni mwendelezo kuhakikisha kwamba ndoto za mtoto wa kike pamoja na wa kiume ama mwanafunzi zinatimia kwa kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa wazazi pamoja na walimu ili kuweza kutambua namna ya kupingana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Tumezungumza na mkurugenzi wa shirika hili Bi Priska, ametueleza namna mipango yao ilivyo, huku akieleza kwamba mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo inatajwa katika idadi ya mikoa ambayo inaongoza kwa ukatili. Hili limewafanya pia kuanzisha jambo hili kuhakikisha kwamba wanapambana nalo na kuweza kutokomeza kabisa swala zima la ukatili wa watoto wa kike na wa kiume.
Tuko Arusha, lakini tunafanya kazi na mashule pamoja na watoto wanakaa kwenye vituo, na lengo kuu la IYANA Foundation ni kuangalia namna gani tutaweza kumsaidia mtoto zile changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha kuweza kuzikatiza ili kwa namna ambayo anaweza kutimiza ndoto zake. Sasa hivi tunafanya kazi na UZIKWASA ambayo tutakuwa na mkataba wa miaka 3 na tutafanya kazi kwenye kata tatu ambayo ni kata ya Elerai, kata ya Kimandolu pamoja na kata ya Mjini Kati, na tutafanya na shule tatu ambayo ni Arusha Seki, Kimandolu, Kimaseki pamoja na Elerai. Na lengo kuu ni kwamba kusaidia na kuangalia namna gani tutashirikiana na taasisi mbalimbali, tutashirikiana na serikali za mitaa pamoja na kamati za shule, bodi ya shule na walimu na wazazi pia, kwa namna ambavyo kuweza kuzuia ukatili ambao unampata mtoto wa kike pamoja na wa kiume. Lakini pia ni mradi ambao tutafanya na viongozi wa dini na serikali za wilaya wote kwa pamoja, kwa sababu tumeona kila mtu kwenye swala la mtoto anahusika, awe mzazi awe mtu ambaye sio mzazi, lakini anahusika. Kwa hiyo namna gani tutafanya kwa pamoja tukishirikiana ili basi kuweza kutimiza ndoto za watoto wetu, na basi kesho na kesho kutwa tuwe na taifa zuri la watoto ambao wako smart na wanajua ni nini ambacho wanataka kukifanya. Okay, tukisema ukatili pia tunazungumzia zile changamoto ambazo either zinasababishwa na watoto ama zinasababishwa na wazazi ambazo zinawafanya wao wanashindwa kutimiza ndoto zao, kama vile madawa, mimba za utotoni, utoro, kuacha shule, ndio changamoto ambazo tunatumia. Pia unakuta mara nyingine watoto wanajiingiza kwenye magrupu ambayo sio mazuri. Okay, kitu ambacho tumegundua, tumejua kama IYANA ama UZIKWASA hatuwezi kufanya kila kitu peke yetu. Kwa hiyo tukaona ni vyema, kwa sababu hizi changamoto zinatoka kwenye jamii yetu, ni vizuri na ni muhimu kushirikiana pamoja na wazazi, kushirikiana na viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, na pia katika mafunzo ya siku 4 tumeunda kamati ambayo sasa itaweza kuangalia zile changamoto watoto ambazo wanazipitia na namna gani ambao tukishirikiana na wazazi tunaweza kuzitatua. Arusha ni changamoto, lakini kitu ambacho tumefanya kwanza, tumeshirikiana na polisi ambao ni dawati pale ambapo mtoto atakapofanyiwa kitendo chote kibaya. Sasa hivi kama kamati itakuwa tena sio swala la mtoto ama swala la mzazi, itakuwa ni swala la jamii, na tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa yule mtoto. Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo inatajwa inaongoza kwa ukatili. Ndio kwa maana tumeona tufanye na Arusha pia ili kuweza kushirikiana na wazazi.
Kwa majina anaitwa Christopher Mausa Tairo, ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi Arusha Sekondari hapa. Kuhusu ukatili wa watoto, kwa kweli imekuwa ni tishio kwa baadhi ya jamii, lakini sio kwa maeneo haya ya Arusha Sekondari, lakini sehemu nyingi za Arusha. Na tunashukuru sana hawa Hiana na Ukwasi kuja kushirikisha swala la kuaibua vitendo vya ukatili kwa ajili ya watoto na kuweza kutafutia ufumbuzi wake. Na kwa wiki hii nzima tumekuwa hapa Arusha tukijifunza hilo na kuibua vitendo mbalimbali vya ukatili, na leo ndio tunahitimisha, ndio kama tukaita wazazi wote wa kidato cha kwanza mpaka cha 4 na pia 6 wapo, ili kuweza kujulisha hadhara kwamba ni madhara gani yanayotokea watoto wao, mfano kukeketwa, kunyimwa haki ya elimu, kunyimwa chakula shuleni, kuwapa simu nyumbani na mambo mengine mengi ambayo tumeshirikishwa ili tuweze kwenda katika jamii zetu na kuyazungumza zaidi.
Kama wazazi, nafasi yenu ni nini?
Kama wazazi, nafasi yetu ni kuelimisha jamii, kwanza kupitia vikao halali vya kamati, pia vikao vya wazazi, kamati za shule, mikutano ya wazazi ya shule, pamoja na mikutano ambayo inafanyika ndani ya vijiji na sehemu mbalimbali za makusanyiko. Kwa kweli haya yanasaidia kwa asilimia kubwa kabisa, na ningiomba serikali yetu, nimuombe sana Mheshimiwa mama yetu mpendwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan popote alipo, atie nguvu katika zoezi hili ili wanapokuja kampuni yoyote au taasisi yoyote kutaka kuibua hili swala la ukatili waweze kupewa nafasi na waweze kutoa serikali kushirikiana nao ili tuweze kutokomeza kabisa swala la ukatili kwa watoto, maana linaonekana tutaikosa serikali ya kesho.
Jambo la kusikitisha kwamba jamii yetu inaharibikiwa, lakini uharibifu huu kwanza kabisa unatokana na jinsi ambavyo kama wazazi tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu kama ipasavyo. Lakini kwa nini pia hatusimami kwenye nafasi zetu kama inavyopasa? Ni kwa sababu hatujajua wajibu wetu ni nini katika kuzisimamia familia zetu. Aidha hatuna mafundisho yanayostahiki, mafundisho yanayotosheleza. Ukiangalia swala hili halibaki tu katika hali ya mtazamo wa kawaida, japo utatuzi wa matatizo kama haya umeelekezwa zaidi katika ile hali ya kawaida, lakini mimi niseme kwamba utatuzi wa matatizo kama haya si katika ile hali tu ya kawaida ya kuingia kwenye semina na vitu kama hivyo na vile hivi na vile. Tunatakiwa tuende mbali zaidi. Sababu tukiangalia tangu uumbaji, Mungu alivyomuumba mwanadamu alikusudia kwamba atembee katika njia zake. Mwanadamu alivyotoka katika njia zake, shetani alipata nafasi ya kupandikiza kilicho cha shetani ndani ya mioyo ya wanadamu, ambacho hicho kinaweka msukumo wa mwanadamu kutenda kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho Mungu amekusudia. Sasa ukiangalia sasa hivi ni kweli tunao wajibu wa kuelimisha jamii kuhusu swala la kuepuka yale yote ambayo ni kinyume na maadili. Lakini pia tunao wajibu mkubwa sana hasa kwa upande wa watu wa kiimani, watu wa dini, kujua kwamba yuko Mungu ambaye ni zaidi ya utendaji wa kawaida au utaratibu wa kawaida wa kibinadamu. Huyu tukipata nafasi ya kumshirikisha na kumtanguliza mbele kwamba yeye asimame kama Mungu, aweze kuingilia kati hali zinazoendelea, nataka nikwambie kwamba hii vita tutaishinda, sababu hii vita mara nyingi tumepigana katika hali ya mwili, lakini asili yake iko rohoni zaidi, kwa sababu asili yake inatokana na yeye ambaye ni mfalme wa giza, ambaye ni shetani, ambaye siku zote amepandikiza roho chafu kwa wanadamu ili ziendelee kufanya uharibifu kama alivyokusudia tangu mwanzo. Lakini leo wengi wamekataa sana kukaa katika mafundisho ya kufundishwa masuala yanayohusiana na maadili ambayo asili yake ni Mungu. Wameng'ang'ania zaidi kutafuta maadili ambayo asili yake ni yale mafundisho ya kawaida ambayo yanatokana na hekima ya kibinadamu. Hivyo tunatakiwa twende mbali zaidi kutafuta hekima ambayo asili yake ni ya kimungu, ili tuelekeze watu wetu yale ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia tangu mwanzo. Tukiyapandikiza hayo ndani ya mioyo ya watoto wetu, ndani ya mioyo ya watu wetu, bila shaka ataleta mabadiliko. Lakini zaidi ya yote, katika familia zetu kama wazazi, tutafute sana kumjua Mungu, ili kile ambacho tunakijua kutoka kwa Mungu tukipandikize kwa watoto wetu, ili watoto wetu waweze kupona. Kwa sababu watakapokuwa kuwa na ngao ile ambayo ni ya kiimani ya kumjua Mungu, watakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo ile hofu ya Mungu itawaepusha automatically kuepuka yale ambayo yanashawishiwa kwao ili waingie kwenye uharibifu. Nafikiri kwa wazazi wana wajibu mkubwa, kwa maana kwamba kwa ile hali ya kawaida, ukiwa kama mzazi unajua wajibu wako, kitu cha kuzingatia ni kwamba lazima ujue, utafute sana kujua mwelekeo wa mtoto wako Na ni jinsi gani anaenenda, anavyotoka na anavyoingia. Kila siku umtathmini na kujua kwamba yuko katika hali ambayo yuko sahihi au haiko sahihi. Lakini inakuwa bahati mbaya sana kama nitakuwa ni mzazi ambaye tayari na mimi nimeshakwisha kuharibikiwa. Katika mazingira hayo sina namna ambayo naweza kumuelekeza mtoto wangu. Kwa sababu hata nikimuelekeza mtoto wangu wakati mimi kila siku naingia natembea na yumba yumba nimelewa au ni mvutaji wa bangi au ni hivi na hivi, itakuwa haisaidii kitu, kwa sababu mtoto hata anakuangalia jinsi ulivyo. Mtoto unamwambia wewe uwahi uingie saa 1 kamili. Wewe unakuja saa 8 usiku umelewa, alafu unampiga na mama na vitu kama hivyo. Mtoto anajifunza nini? Haitamsaidia kitu. Wazazi kwanza tutafute namna ya kujiweka vizuri, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa watu ambao tunapowaelekeza wengine na sisi pia tumeelekezeka kiasi ambacho tunaweza kuaminika kwa yale ambayo tunaelekeza kwa watoto wetu. Mtoto unapomwelekeza ananiangalia mimi, baba niko vipi? Kama niko tofauti na yale ninayomuelekeza, bila shaka hawezi kunielewa. Sababu nitakuwa namuelekeza kinadharia, lakini kivitendo haina uhalisia wakinamuelekeza.
Mimi naitwa Mary Valeria Dikwai, ni mwalimu wa Arusha Sekondari. Ni kwa namna gani tumekuwa tukiongea na wanafunzi kuhakikisha tunafikisha ujumbe juu ya ukatili ambao wanafanyiwa katika maeneo tofauti. Katika shule yetu tumekuwa na vikao tofauti tofauti. Kwanza tuna mikutano ya kamati ya wazazi ambao wanajumuika wazazi wa kidato husika, ambako katika ajenda ambayo huwa tunaizungumzia kwa kuwa tumeshaibaini ni pamoja na ajenda ya ukatili wa watoto, ikiwa ni pamoja na watoto kukosa mahitaji yao ya msingi hasa katika huduma hii ya shule. Kwa mfano, mwanafunzi anakuwa anajihudumia peke yake kuanzia nauli, kuanzia chakula, ili hali mzazi yupo. Kwa hiyo jambo kama hili tunajaribu kuzungumza na wazazi wanapokuja kwenye mikutano ili tuweze kuwaeleza jambo hili sio zuri na linakwamisha taaluma ya watoto na pia linawafanya watoto wao wanaendelea kuwa katili. Lakini jambo la pili, tuna vikao vya wanafunzi ambavyo vinafanyika mara moja kwa mwezi, vikao tunavyoviita vya class talk. Katika vikao hivi wanafunzi wenyewe ukaa wenyewe na viongozi wao wa madarasa wakijaribu kueleza changamoto ambazo zinawakumba katika maisha ya shuleni, lakini pia wawapo nje ya shule. Na katika vitu ambavyo wamekuwa wakijaribu kuvitoa ni pamoja na ukatili ambao wanafanyiwa. Kwa mfano, baadhi ya watoto wanaishi na mama wa kambo au walezi ambao kwa mara nyingi sana wamekuwa wakiwapa maneno makali, lakini wamekuwa wakiwapa adhabu zilizopitiliza, adhabu kali. Lakini hata wanafunzi wengine wanaishi na mama zao walio mama mzazi, na pia huwa wanawapatia adhabu ambazo si stahili. Lakini pia kuna baraza la wanafunzi ambalo ni la shule, linafanyika mara moja kila term na linajumuisha wanafunzi wote na wafanyakazi wa shule. Wanafunzi pia hujaribu kueleza vitu ambavyo vinawakumba ili kama kukwamisha taaluma yao. Na katika mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia ni pamoja na haya ya ukatili. Kwa mfano, baadhi ya wanafunzi kusema kwamba huwa wanashirikishwa na wazazi kufanya biashara ambazo ni si biashara halali. Kwa mfano, biashara za kuuza vilevi, lakini hasa nyakati za usiku. Badala mtoto asome apate mdungo wa kujisomea, basi anakuwa anashiriki kwenye biashara hiyo ya mzazi ambayo sio biashara halali, na matukio anayoyaona katika ile biashara ni matukio ya kikatili. Kwa hiyo anamjengea mtoto huyu kuendelea kuwa katili. Hivyo tumefurahi kweli kupata shirika hili ambalo litakuwa linazungumzia, linatathmini, linajaribu kutokomeza sana ukatili katika kata hii ya Kati. Lakini basi tunapobaini kwamba kuna changamoto watoto wanapitia, wanafunzi, za kikatili kama ambavyo nimetaja hapo nyuma, huwa kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinashirikishwa, lakini ni baada ya kujua changamoto hizi zimetokea katika muktadha gani na kwa njia hipi, na labda baada ya kumhoji mtoto na kuweka katika maandishi wahusika ni akina nani. Basi vikao vingine huanzia katika ngazi ndogo tu ya ofisi ya nidhamu, ikiwepo mtoto mwenyewe na baadaye mzazi kuitwa, huenda ngazi nyingine, ngazi ya bodi ya shule, na basi tukiona jambo linakuwa gumu kabisa linaenda mpaka kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya hapa Arusha mjini Kati.
Jina ni naitwa Salvata Kalanga, ninatokea mkoani Tanga katika taasisi inayoitwa UZIKWASA. Iko mkoani Tanga, wilaya ya Pangani. Si Pangani hii hapa, Pangani ya Tanga. Kwa hiyo nina furaha kubwa kukutana na nyie Sisi ni mashirika wenza ambao tunasapoti mradi huu ambao unafanyika kwa taasisi ya Iyana Foundation. Kwa hiyo tunaangazia katika maeneo ya ukatili wa watoto, tunaangazia katika maeneo ya mabadiliko ya tabia nchi, ndio maeneo ambayo tunajikita sana, lakini pia tunaangazia mabadiliko ya tabia kwa ujumla wake. Nilikuwa namuuliza binti hapa, waga namuita binti kwa sababu ni binti ambaye ana jitihada. Mradi huu tumeambiwa ni miaka 3, lakini wakati kama shirika sisi tunatafuta watu wa kufanya nao kazi walikuwa mashirika 15, lakini walipita wawili tu. Nilikuwa naomba tumsaidie kwa makofi makubwa matatu. Mashirika 15 si kazi ndogo kupenya mpaka akaweza kuwaletea mradi huu. Mradi huu unajikita katika kusaidiana kwa pamoja, namna gani tumshepu mtoto wa Tanzania, namna gani sisi tuko kwenye mashirika haya, lakini baada ya miaka 10 tutaretire, tutaenda kustaafu. Tunaandaa kina nani wakuja kuchukua nafasi hizi za wakurugenzi, nafasi hizi za mkuu wa shule na nafasi hizi za mameneja ambao tuko kwenye miradi hiyo. Lakini tunatakiwa tuandae mtoto ambaye yuko fit kisaikolojia, ambaye hajakuwa disturbed kwa ukatili wowote. Mimi na wewe ndio ambao tutaweza kumsaidia mtoto. Mtoto anavyotoka nyumbani asubuhi, ninajisikiaje kwamba je, akifika shule anapata mahitaji yake ambayo yanamsaidia mtoto huyu aweze kusoma kwa uhuru akiwa na amani. Mtoto anavyotoka shule anapata chakula cha kutosha? Lazima mzazi nijiulize kwa namna hiyo. Pia niangalie asipopata chakula ni vitu gani anakutana navyo hapo katikati. Akikutana na kaka hapo wa bodaboda anamwambia nini? Ana njaa. Kwa hiyo lazima ajiachie. Kwa hiyo swali hilo linaniulizaje, linaniambiaje kama mzazi? Kwa hiyo kwa hali hiyo tukaona kwamba pia taifa letu tunaona kwamba si taifa tu, hata kwa dunia tunaona swala la ukatili kwa mtoto limekuwa ni vita. Mtoto anaandamwa na mambo mengi. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu alituomba uwe ni mradi wa majaribio kwa miaka 3, hususan katika kata tatu. Timu hii iko hapa, kuna nyingine muda huu nao wamekaa Elerai. Kuna muda huu wengine wamekaa Kimaseki. Kwa hiyo tushukuru kwa sababu haikuwa kazi rahisi na opportunity hiyo imeenda kwa kata hizi. Watakaofanya Iyana Foundation waweze kuexpand, waweze kufikia zile kata zingine ni sisi wenyewe, kwa sababu ni mradi wa majaribio. Kwa hiyo Arusha SEC ndo mtaweza kufanya movement iweze kutokea kwenye kata zingine. Ni nyie mtakaofanya kwamba watoto wengine wafikiwe katika mashule wengine. Lakini tumesema kwamba mradi huu ni wa sustainable au ni endelevu, kwa sababu si yale mashirika yanayokuja na kutick and go, wala si wala ambao ni wa kuongea mdomoni tu na kuja na kuondoka. Mtatuona kila mara sisi na kamati ambayo imeundwa imeshaandaa mikakati ambayo ni thabiti. Tumeibua changamoto za wazazi, za watoto na wazazi wakiwa represented kule ndani. Kwa hiyo tukasema kwamba isiishie kwa ile kamati ya watu 30 tu, lazima tuengage wazazi, lazima tuwaonyeshe wazazi nini ambacho kinaendelea kwenye jamii, hususan kinachowakumba watoto wetu. Kwa hiyo nina furaha kubwa kuona umati huu ambao nimeona mmeitika wito, na naamini kwamba na sisi tutaenda kuongeza chochote katika ule mpango ambao tayari umeshaibuliwa na kamati hii ambayo imeundwa. Niwakaribishe sana. Tumeandaa ujumbe ambao wazazi mnapaswa kushiriki vyema. Kinachotakiwa ni utulivu mkubwa, kuona kile, kuacha muda wako wa kufanya shughuli zako na kuja hapa si kitu kidogo. Dakika moja ni dakika ambayo inaweza kukuingizia kipato chako kwa ajili ya familia. Lakini umeacha na ukanyanyua miguu ukasema hebu ngoja niende. Kwa hiyo kwa wito huo naomba tukashirikiane kwa pamoja katika kutazama kila ambacho wazazi wetu wameandaa ili tuweze na sisi kuona tufanyeje kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni washukuru mkuu, hususan mkuu wa shule kwa kutupa nafasi ya kushiriki hapa mchana huu pamoja na wewe.